Ukiziona ishara hizi sita, tambua baraka zako ziko njiani. Kwa siku ya leo tutakwenda kuziangalia ishara sita ambazo ukiziona kwenye maisha yako unatakiwa utambue ya kuwa baraka zako ziko njiani. Kabla sijaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie ishara sita ambazo ukiziona kwenye maisha yako basi unatakiwa utambue ya kuwa baraka zako ziko njiani. Ishara namba 1: watu wakianza kukuacha, kukusaliti au kuwa mbali na wewe. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani. Ukianza kuona kwenye maisha yako watu wale wa karibu, marafiki zako au watu uliokuwa unawategemea wakianza kukuacha, kukusaliti au kuwa mbali na wewe, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani. Jambo ambalo unatakiwa kulijua kwenye maisha yako, sio kila mtu anayekuacha maana yake umempoteza. Kuna muda anayekuacha ndio amepoteza. Asilimia kubwa ya watu, ili Mungu aweze kubariki, kuna watu atawatoa karibu na wewe, kuna watu ataweka mbali na wewe. Kwa hiyo ukianza kuona watu ambao ulikuwa wako karibu na wewe wanaanza kuwa mbali na wewe, yamkini ni marafiki, ndugu, jamaa, ukaanza kuona wanaanza kuwa mbali na wewe, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa baraka zako ziko karibu. Kuna baadhi ya watu wakiwa karibu na wewe hauwezi kubarikiwa kabisa. Ili Mungu aweze kukubariki, kuna watu ataanza kukuweka mbali nao. Kuna marafiki au watu ambao ulishazoeana nao kuwa karibu nao, utashangaa ghafla kunatokea kitu ambacho kinawafanya wawe mbali na wewe. Jambo hili ukianza kuliona kwenye maisha yako, hautakiwi kabisa kunungunika, hautakiwi kabisa kumlaumu Mungu, bali unatakiwa mshukuru Mungu na kuzidi kusonga mbele, kwa sababu dalili hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani. Ndio maana ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na mstari wa kwanza na kuendelea, utaona Mungu anamuita Ibrahimu atoke kwa ndugu zake na jamaa zake, lakini Ibrahimu anaamua kutoka na rafiki yake Lutu. Ukisoma neno la Mungu utaona wakati Ibrahimu yuko na Lutu, Ibrahimu hakuwahi kuisikia kabisa sauti ya Mungu, lakini tu baada ya kutengana na Lutu, Ibrahimu akaisikia sauti ya Mungu. Ni jambo gani tunajifunza kutoka kwenye neno la Mungu? Tunajifunza Mungu akitaka kukubariki, kuna watu unatakiwa utengane nao, kuna marafiki unatakiwa utengane nao. Kwa hiyo hii ni ishara mojawapo, ukitaka kubarikiwa kuna watu unatakiwa ujitenge mbali na wao kabisa. Lakini ishara ya pili ambayo ukiona basi unatakiwa utambue ya kuwa baraka zako ziko njiani. Ukianza kupata shauku kubwa ya kuomba, Mungu anaweza kuamsha usiku wa manane kwa ajili ya kuomba. Kuna watu asilimia kubwa, hii ni ishara mojawapo ambayo ukiiona unaanza kuona unakuwa una shauku kubwa sana ya kuomba. Ukianza kuona unakuwa na shauku kubwa sana ya kuomba, kufunga na kuomba. Kuna wakati mwingine unajikuta unaamka usiku wa manane, Mungu anakuamsha usiku wa manane na anakupa shauku ya kuomba, unaanza kuomba. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani. Asilimia kubwa ya watu, Mungu anapoamsha wakati wa usiku wa manane, wengine wanaamka wanaanza kuangalia movie, lakini pia wengine wanaamka wanaanza kuwaza vitu ambavyo sivyo vya msingi kabisa. Hili ni jambo la hatari sana ambalo watu wengi hawajui. Mungu akianza ukiona baraka zako zimekaribia, utashangaa unaanza kupata shauku kubwa ya kuomba. Ukianza kuona ishara hii ya kuwa unapata shauku kubwa ya kuomba, unakuta wakati wa usiku unaamka unakuwa na shauku kubwa ya kuomba. Hii ni ishara mojawapo ya kuwa baraka zako ziko njiani.
Kwa hiyo usipende kupuuzia. Ukiwa na shauku ya kuomba, unatakiwa itumie nafasi hii vizuri, kwa sababu ni ishara mojawapo ambayo inakuonyesha ya kuwa baraka zako ziko njiani. Lakini ishara namba 3 ambayo inaonyesha ya kuwa baraka zako ziko njiani, au ukiona ishara hii ya tatu, unatakiwa utambue ya kuwa baraka zako ziko njiani. Ukianza kuona majaribu yanakuandama sana, au ukianza kuona unaandamwa na majaribu mengi, unashangaa latokea jambo fulani, baada ya kutokea jambo fulani latokea tena jambo lingine. Hii ni ishara mojawapo inayoonyesha kuwa baraka zako ziko njiani. Jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue, maadui wakiona baraka zako ziko njiani, wanaweza wakaanza kukuletea vikwazo vya kutosha. Ukisoma Biblia utakuja kuona shetani aliwahi kumjaribu Yesu Kristo. Kwa hiyo ukikaribia baraka zako au baraka zako zikikaribia, utaanza kuona unakuwa unaandamwa na majaribu ya kutosha kwenye maisha yako. Unaanza kuona latoka jaribu hili laingia jaribu lingine. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa kwanza na kuendelea, nukuu, imeandikwa: kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu peke yake. Tunaanza kuona hata Yesu Kristo aliwahi kujaribiwa na shetani. Kwa hiyo ukiona majaribu yanakuandama, basi unatakiwa utambue ya kuwa baraka zako ziko njiani. Lakini ishara ya nne ambayo ukiiona unatakiwa utambue ya kuwa baraka zako ziko njiani ni kupokea uthibitisho. Jambo hili ni jambo la msingi au ni ishara ya msingi. Kupokea uthibitisho ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani. Mungu anaweza akakuthibitishia kwa njia ya ndoto. Kwa mfano, unaweza ukaota ndoto ukajiona unapanda mlima na unafika hadi kileleni. Ndoto hii huwa inaashiria kuwa mafanikio yako au baraka zako ziko njiani. Lakini pia ukijiona unafunga magoli, yamkini unajiona uko kwenye mchezo, lakini katika mchezo ule unajiona unafunga magoli mengi sana. Ishara hii inaonyesha kuwa ndoto hii inaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani. Lakini pia ukijiona kwenye ndoto au ukaota ndoto ukaona ustawi au ukaona shamba la kijani au rangi ya kijani, ndoto hii pia inaashiria kuwa baraka zako ziko njiani. Lakini pia Mungu anaweza akakuthibitisha kupitia watumishi wake. Ukashangaa mtumishi wa Mungu anakuambia, anatoa utabiri juu yako, anakuambia kuwa baraka zako ziko njiani. Kwa hiyo ukiona ishara hii ya nne ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani. Lakini ishara ya tano ambayo ukiiona unatakiwa utambue ya kuwa baraka zako ziko njiani, kujihisi au kuona, kujihisi na kuona kuwa kuna baraka. Hii ni ishara mojawapo ambayo inawakuta baadhi ya watu. Unajikuta mtu anajifikia hatua ya kuhisi na kuona kuwa baraka zake zinakuja, anaona kabisa ndani, anakuwa anahisi kabisa kuna baraka zake, anakuwa anajiona amebarikiwa, anakuwa anaona kuna baraka. Ishara hii inaonyesha kuwa baraka za mtu huyo ziko njiani. Lakini ishara ya sita ambayo ukiiona unatakiwa utambue ya kuwa baraka zako ziko njiani, kupata changamoto za kutosha. Ukiona kwenye maisha yako unapata changamoto za kutosha, basi unatakiwa utambue ya kuwa baraka zako ziko njiani. Ukitaka kwenda mbele, unashangaa kuna vitu vinaanza kutokea vya kukurudisha nyuma. Changamoto zikitokea na unaposema urudi nyuma, Unashangaa zinatulia. Unashangaa labda wakati unafanya jambo fulani, wakati ukiwa unalifanya jambo lile, unashangaa changamoto nyingi sana zinatokea, na ukisema uache kulifanya jambo hilo, unashangaa na changamoto na zenyewe zinatulia. Ukiona ishara namna hii, unatakiwa utambue ya kuwa baraka zako ziko njiani. Unatakiwa usonge mbele, usirudi nyuma. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya ishara 6 ambazo ukiziona kwenye maisha yako, basi unatakiwa utambue ya kuwa baraka zako ziko njiani. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado huja subscribe, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Lakini pia Mungu akubariki wewe utakayeshare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Mungu akajibu hitaji la moyo wako. Tukutane kipindi kijacho, na kupenda sana.